Change is a spirit. Change is not a man. Ya kwamba utamwona ndio ule anakuja kunibadilisha. Is a spirit that moves around looking for them. Akiangalia wale ambaye atawabadilisha. Is a spirit. Change is a spirit. So for you to get this spirit of change in you, number one, your heart must be ready for change. You must be ready for this change. Ndiyo mabadiliko iingie ndani yako, kisha ikuletee mabadiliko. It is change that will bring change in your life. Ni mabadiliko wakati itakufikia, itaanza kugeuza mambo yako hivi. Itaanza kugeuza mambo yako. And another thing that you need to understand, the spirit of change is from God. The spirit of change is from God, not from men, but from God. Ni Mungu huwa anapatia watu mabadiliko. Ni Mungu anapatia watu mabadiliko. Ukiona mtu ambaye amebadilishwa ama ametengenezwa akakuwa mtu wa maana, hiyo ni mikono ya Mungu imefanya hiyo kazi, not the hand of a man. No man can change any man. Hawezi ukabadilisha mwanadamu, lakini Mungu anaweza akambadilisha mwanadamu. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia ya kwamba follow me and I will make you. Follow me that I will make you. So it means God will make you to a new person, to a new being. Is it being? Eh? Wasomi. To a new, we si msomi. Eh? To a new being. God makes you. Unakuwa mtu mwingine tofauti. Sio ule mtu ambaye watu walikuwa wamezoea. Sio ule mtu ambaye watu walikuwa wamezoea, lakini anakubadilisha, anakuweka tofauti na wengine. That's what God can do in your life. If you are ready for that spirit of change, He changes you. The spirit of change is a divine inner transformation driven by the Holy Spirit. It is inner, divine inner transformation, not outer, inner transformation. It means, in other words, change begins from inside and then it comes out. Watu wanaanza kuiona. Inaanza ndani, inaingia ndani, na kisha watu wanaanza kuiona nje na kutangazia hii mwezi wa mabadiliko. May the Lord change your life. May the Lord transform your life in the mighty name of Jesus. May you be transformed in the name of Jesus. Ili Mungu akubadilishe, there are things you must do, child of God. Kuna vitu tu lazima ufanye. Naenda polepole ndio unisikize. Kuna vitu lazima utafanya. Kuna vitu lazima utafanya. Hawezi akatoka from nowhere kisha akakubadilisha. Hawezi akatoka from nowhere kisha ukabadilishwa. Hawezi ukatoka from nowhere. Hawezi akatoka from nowhere. They must be something that you have done that will make him, yenye itafanya yeye mwenyewe asumbuke kwa sababu yako, ndio akuje akubadilishe. Maana ingekuwa anaweza akabadilisha watu anyhowly. Anyhowly. God does not change people like that. God has his own way ya kufanya kazi zake. Ako na njia zake vile anafanyanga kazi zake. Hafanyangi kazi kama mwanadamu. Yeye anafanya kazi kama Mungu because he is God. So hawezi akabadilisha watu like that randomly everywhere, mabadiliko mabadiliko. No. The Bible says that them that believe, wale watakaoamini, Wale watakaokuwa na kiu, wale watakaokuwa na njaa, yeye hawezi awawacha, lazima atawakujia. Am I talking to child of God today? Lazima ataonekana kwa maisha yako. So wakati you are thirsty for God, God will come and give you water. When you are thirsty. So akikuja akupatie maji, na maji ambayo atakupatia ni ya uzima. Atakupatia maisha ya milele. Utaishi zaidi ya wazazi wako. Maana ameleta hiyo mabadiliko. Hiyo mabadiliko ameleta kwa sababu gani? Maybe in your family hakukuweko na mtu ambaye anafika 50 years, 60 years. But when you receive God, he brings change in your life. Anabadilisha mipango ya wanadamu, kisha anaweka mipango yake. Anatoa mipango yote ya wanadamu. Maana walikuwa wamekupangia hautafika 40 years. Walikuwa wamekupangia hautafika 80 years. Walikuwa wamekupangia ya kwamba hautaoleka. Walikuwa wamekupangia ya kwamba hautafanya biashara, hautapata kazi. Sasa wakati utampokea Kristo, naye Kristo atabadilisha jambo yoyote kwa maisha yako. Ile watu walikuwa wanaona ni mbaya, watu wataanza kuona ni nzuri. Watu walikuwa wanakuita mtu mbaya, watu wataanza kuita mtu mzuri. Ni kwa sababu gani? Kristo ameleta mabadiliko. Ameleta mabadiliko. Amerahisisha kazi. He has brought change in our life. I pray for you, child of God. Isichelewe, isikae kwa muda kabla hajashukisha usaidizi wake, kabla hajaleta mabadiliko. Isichelewe, ikuje kwa haraka kwa jina la Yesu. Hiyo mabadiliko ya Jehova natangaza ikuje kwa maisha yako haraka, in the mighty name of Jesus, because you are thirsty for him. You are thirsty for him. You need him. Unamuhitaji. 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 Bwana asifiwe. Unamuhitaji. Inua mikono yako juu, sema nahitaji Bwana. Sema nahitaji Bwana. The spirit of change is divine empowerment. The spirit of change is divine empowerment. It empowers you. It's divine empowerment. The Bible says in the book of Romans 12 verse 2. Romans 12 and verse number 2. The Bible says what? Maandiko inasema, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Be ye transformed. Do not be conformed to this world, but be ye renewed, be ye renewed, be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ya kwamba usibabaike, usisumbuke, usiyawaze, yani usiweke mawazo kwa mambo ya dunia hii. Weka kwa Kiswahili. Kwa mambo ya dunia hii, maana yanaweza yakakupoteza, yanaweza yakakufanya ukadidimia. But be ye transformed by renewing of your mind. So it means before change come in your life, you must renew your thinking. Mawazo yako, vitu ambavyo unavyofikirianga kila wakati, lazima ubadilishe mawazo yako. Uanze kufikiria positive but not negative. Anza kuweka positive things in your mind, not negative things. Because kuna watu leo hii Mawazo yao washa fail already kwa mind yao. Once you failed inside, you will fail outside. Bwana asifiwe. Once you are defeated inside, outside also you are defeated. So never ever think about failure. Never ever think about failure. Because as long as you are thinking to fail, you will fail. Wala msifuate kanuni za duniani hii. Msifuate hayo. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenyu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na kumlifu. Bwana asifiwe. Msifuate kanuni za dunia hii. Msifuate. Maana kanuni za dunia hii imepoteza watu. So change will not come when you have the understanding of this world. You cannot receive change. Ya kwamba maana wazazi wako walikuwa maskini, umeiweka kwa mawazo ya kwamba wewe na utajiri ni kifo na usingizi. Usiyafuate kanuni za dunia hii, yatakupoteza. Yatakupoteza. Ya kwamba wakakuambia ya kwamba wewe haufai upatikane mahali fulani, ya kwamba wewe hufai, wewe Mjaluo hufai kuoa Mluya, wewe Mluya hufai kuoa Mkikuyu, wewe Mkikuyu hufai kuoa Mkisii, wewe sijui nani. No, those are the things of this world. Never ever follow them. Never ever follow them. Am I talking to somebody? Never ever follow them. Zitakupoteza. Hizo ni maroho za kuendeleza umasikini kwa familia. Ati tafuta Mjaluo mwenzako akuoe, na mwenye unatafuta alikuwa maskini kama mtu wa kwenyu. Si atutafute Mkikuyu mwenye anajua biashara, at least one day mtafanya biashara maisha ibadilike. Bwana asifiwe. At least tafuta Mluya akufunze kuvua samaki, ama akufunze jinsi ya kuenda mjengo, ama vile atakuwa watchman. At least something new ibadilike. Something new ibadilike kwa maisha yako. Sio kufanya kitu moja kila siku. At least change ipatikane kwa maisha yako. Na mabadiliko inapatikana kwa maisha ya wale wanaomtegemea Bwana, kwa wale wanaomngojea Bwana. Ndio huwa Mungu anawaletea mabadiliko wakati anawapatia nguvu, wakati anawapatia uwezo, anawapatia pia hiyo nguvu yenye wamepewa. Hiyo ndio italeta mabadiliko kwa maisha yao. Ndio italeta mabadiliko kwa maisha yao. Wewe ambao unatamani mabadiliko, it is good to desire change. But before you receive that change, make sure you are ready for it, because you must pay the price for you to be transformed. You must pay big price for you to be transformed. Lazima utalipa gharama kubwa na sio ya kawaida. Ndiyo mabadiliko ishuke. Kwanza nyinyi wa Kristo, mabadiliko haiwezi ikakuja hivyo hivyo. Maana ule mtu ambaye shetani anawinda asubuhi na mchana ni mtu kama wewe. Mtu ambaye at least ako na kitu anaelewa Mungu, unajua Mungu yuko. Sometimes una spend your 5 minutes to pray, unaabudu. Wewe ndio unawindwa kila wakati. Sasa kama hautakuwa serious, maisha yako haitabadilika. You will find yourself rotating in one place. Utakuwa tu unazunguka mahali moja, miaka nenda miaka rudi, rotating in one place, rotating in one place. Inua mikono yako, sema kuanzia leo. Inua hiyo mikono yako yote, sema kuanzia leo nimekataa kuzunguka mahali moja. Nimekataa kuzunguka mahali moja kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ambayo inafanya nizunguke mahali moja, nimeikataa Kwa jina la Yesu Kristo natangaza roho ya mabadiliko kwa maisha yangu in the name of Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri. Kuna watu badala ya wabadilike wanazunguka mahali moja, wanazunguka mahali moja, wanazunguka mahali moja. Hii mwezi, hizo siku ambazo zimebaki, I think it's 25 days or 26 days. Mwezi ishaisha. We are remaining with 25 days, maybe 26 days. Na tumalize mwezi. Na kutangazia hizo siku zimebaki, maisha yako ibadilike. Maisha yako ibadilike kwa jina la Yesu Kristo. May you receive speed in the name of Jesus. May you receive speed in the name of Jesus. Ubadilishwe maisha kwa jina la Yesu. Pokea neema ya mabadiliko kwa jamii yako, kwa familia yako, kwa biashara yako, kwa ndoa yako. Upokee hiyo neema ya mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Change is very important. What will make a man to change? It is when a man loves God. It is when you love God. I know everybody loves God, but not with all of your heart. Umempatia Mungu, kuna ka small percentage umempatia. Haujampenda na moyo wako wote. Because mimi kulingana ile experience niko nayo ndogo na Mungu, hiyo experience hiyo kidogo niko nayo na Mungu, ninaelewa ya kwamba wakati utampenda na moyo wako wote, hawezi akakuacha. Ile experience niko na, ile safari niko nayo na yeye hiyo kidogo hiyo. Thank God wewe uko na safari refu. Mimi nimeshaenda tu na yeye kidogo kwa muda kidogo. But kwa hiyo muda kidogo nimeelewa na nimetambua ya kwamba ni Mungu ambaye akiamua kubadilisha mtu atabadilisha. Na kama ungekuwa serious namna hiyo, saa hii hatungekuwa tuna complain. Things zingekuwa zishakuwa sawa kwa maisha yako. Ungekuwa umeshapokea kile ambacho unahitaji. Umepokea. Let me tell you, there are people God, Mungu amewaleta wakuletee mabadiliko. Kuna wale watu Mungu ameinua juu yako waje wakupatie kile ambacho hauna. Lakini wewe wale watu Mungu ameinua umekataa kuwatambua na kuwaheshimu, na ndio maana maisha yako haijabadilika. Hata wacha tuwache, tusiweke ati pastor, no. Wacha hata for now, wacha tuweke kwanza pastor kando. Even in your life, maybe Mungu alikuunganisha na huyo mume wako, but ukakuwa joker, ukakuwa comedian, na yeye ndiye alifaa abadilishe maisha yako akupeleke kiwango kingine, but ukaleta mchezo, kisha akaondolewa, ukabaki mahali ulikuwa. Lakini sasa vile ulibaki, ulibaki worse. Vile hata alikupata, imagine ukiwa kasichana, amekuacha ukiwa akashosho. Alikupata ukiwa kasichana minji minji. Do you know minji? Minji minji, do you know? Minji minji. Alikupata ukiwa minji. Si ile minji ya kukula na chapo. Minji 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 minji. Miminjis. Mimi? Miminjis. Kwa hiyo mimi minji, miminjis yenye alikupata nayo, kwa sababu ya drama zako, kwa sababu ya maneno yako yenye za ovyo, akakuacha shoshodhe, shoshos. Akakuacha ukiwa shosh, shosh, shosh. So no one to love you. Na kama kuna mtu atakupenda ni mwenye anataka tu, pia mwenye alichoka huko, wewe umechoka huku, watu wamechoka, wawili wamepatana. So mnatiana moyo, mnasaidiana. Twende aje hivi? Haya, twende. Sasa mnaenda tu kama makondose. Hamuelewi anything. Hamuelewi anything. Ni kwa sababu gani? You failed to honor the Them that God anointed. Bwana asifiwe. Wale watu waliinuliwa kwa maisha yako ili wakuletee mabadiliko. Mimi nakutangazia leo, mtu yoyote ambaye shetani alitoa kwa anga yako na alifaa kubadilishe, natangaza leo arudi kwa jina la Yesu, aregeshwe kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Maybe kuna kazi uliingia na hiyo ndio kazi ilifaa utajirikie, lakini uliacha kwa sababu salary ni ndogo. Wewe uliangalia pesa au kuangalia service? Wewe uliangalia pesa. Hapa sasa hii kazi wanalipanga kidogo, mimi naacha. Acha tu, ndugu yako atakupatia kazi nyingine. Wewe acha, bwana yako ako na kazi mingi kwa mfuko, ataingiza mkono kwa mfuko akupatie. You are joking. There are people today, they cry day and night, "Mungu tupe kazi," and then you are joking with that job. Na hiyo ndio ingekubadilisha. Bwana asifiwe. Najua the problem with Africans, badala ya kufanya kazi tunaangalianga mshahara, na ndio maana we are failures. Tunaangalia mshahara badala ufanye kazi, maana the more you give good service, hata kama your boss will not give you good money, God will command somebody somewhere to took you out from that place na akupatie position ingine kubwa. That is how God works. But you are complaining salary ni ndogo na hata kazi yenyewe haufanyi. So hata Mungu anakuangalia, naona wewe ni joker, wewe ni time waster. So hawezi akakuletea mabadiliko, hawezi akaleta mabadiliko. Kwanza ata make sure umefinywa zaidi kwa hiyo kampuni, ndio ulearn lessons, ndio ulearn lesson. Inafaa udeliver yenye hata tajiri wako akikuona anasema, "Hey, si huyu mtu anafanyanga kazi na vile namlipa pesa kidogo." Ye mwenyewe asumbuke tu, akuwe tu na kitu inamsumbua tu. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? Tusikue tu tunaongea kuhusu mabadiliko, lakini hakuna mtu ambaye atabadilika. Na hiyo roho ili kuingie, lazima roho yako ikuwe pamoja na roho ya Mungu. Wakati your spirit will be connected with the spirit of God, you will be able to receive the spirit of change. And as long as you can pray, you will be able to receive the spirit of change. As long as you can seek God, you will be able to receive that spirit of change. Maana maandiko inasema ya kwamba wale wanaonitegemea, wale wanaoningoja, mimi Mungu nitawapa nguvu. I will increase their strength. They will run but they will not faint. They will walk but they will not grow weary. I decree and I declare in this month, may you receive change in your life in the mighty name of Jesus. Hata kama imekawia, natangaza mabadiliko ishuke kwa anga yako. Hata kama umeona imechelewa, natangaza kuanzia leo, hiyo roho naiachilia kwa roho yako. Hiyo roho ya mabadiliko naiachilia kwa roho yako kwa jina la Yesu Kristo. Ule Mungu anayebadilisha wanadamu, huyo ndiyo Mungu ninaita leo akubadilishe. Ule Mungu alibadilisha maisha ya Hana, hiyo ndio namuita leo abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako. Ule Mungu aliyepanua mipaka ya Jabez, hiyo ndio naita leo apanue mipaka yako, maana watu wamekuzoea sana, watu wameongea mabaya kukuhusu. Ule Mungu aliyefanya Daudi akashinda vita, huyo ndio Mungu ninaita leo ashuke kwa maisha yako, akufanye ushinde vita zako, ili watu wakuheshimu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza isije ikachelewa, isije ikachelewa kabla hii mwezi iishe. Natangaza mambo mapya yafanyike, mambo mapya yafanyike kwa anga yako kwa jina la Yesu. Pokea vitu vipya in the mighty name of Jesus. Pokea vitu vipya.
Change is sweet. Mabadiliko ni nzuri sana. It is not everyone that receives change. Let me tell you one thing that you don't know. Maybe umekuanga tu ukijua, lakini ni kupuuza unapuuzanga. Wakati utaona tunaombea mtu hapa uponyaji, haikwangi ati aende ndiye apokee uponyaji. Immediately healing inakujanga instant. Bwana asifiwe. Inakujanga instant. Kile kinafanyikanga, anaendanga kurecover pole pole, but healing ilishaingia. Maana healing, it is the spirit of God that brings healing. So wakati umefunguliwa, inaingia kwa roho yako immediately, inaanza kuleta mabadiliko. Kama ulikuwa mgonjwa, afya yako inaanza kurudi, inawacha kudhoofika, afya inaanza kurudi vizuri, mambo inaanza kukua vizuri. Ni kwa sababu gani? Hiyo roho iliingia ndani yako. Na mimi nakutangazia leo, wewe ambaye umelemewa na mizigo, leo hii natangaza ile roho ikuingie kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya mabadiliko iingie kwa anga yako, iingie kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. The spirit of change will shift you from being selfish all to be to do what? To go, to move with the things of this world. The spirit of change, when it comes in your life, it bring you out from the spirit of selfishness. Unaacha kukua mnafiki. Ni kukua mnafiki ama kukua nini? Mchoyo, ubinafsi. Kuna watu ni wa ubinafsi sana, mnajipenda, unajipenda, mnajipendanga sana. Bwana asifiwe. Kama jana mimi nimekaa kaa tu hivi, nimesikia njaa hivi, nikamwambia jamaa mwingine huko nje, si wa huku, jamaa mwingine huko nje, nikamwambia sasa juu unatengeneza nini? Ati natengeneza kitu ya kukula. Sawa. Haya, chukua hii tengeneza, hata mimi nipate kuwa. Jamaa naye akatumia the opportunity kujipenda, roho ya akatengeneza akakula yote. Mi nimesikia njaa, sijakula kitu kutoka kesha. Ikafika saa 8 bado sijaonja hata maji, sijaingia hadi kwa tumbo. Nikasema wacha nifanye hii. Si ulikuwa unaona hapa nani? Jamaa juu kujipenda akaenda. Sasa kushuka chini napata pia Jose ako na Coca-Cola yake. Yaani watu kujipenda huku, Jose ako tena Coca-Cola, Coca-Cola, ni Coca-Cola cola ama ni Coca-Cola. Hiyo yote ako nako kake kana move tu nayo huku. Hey, na saa hiyo mi nasikia njaa vile tulikuwa kesha. Sijakula, tulikuwa kesha, si ndio? Mi ndio nilikuwa kesha. Hey. Sasa sikuonja kitu anything asubuhi, nimeamka hata maji sijakunywa. Kenye nilifanya nilisugua tu meno nikaoga. Hivyo tu. Sijaonja anything. Kiona huku nikasema sasa wacha niende hivi. Kufika huko sasa, cheap is expensive. Sema sitawahi kula vitu za bei rahisi. Sema sitawahi, sema from today sitakula vitu za bei rahisi. Nikaenda hivi. Nikasema sasa hii njaa imenipeleka, sina nguvu ya kufika mahali naendanga, wacha niingie hapa. Nikasema sasa nataka pork na ugali. Nakwambia vile nililetewa tu kwa meza, ile harufu ilinipiga, inanuka ya last year. Nikamwambia hii siwezi kula, toa hapa. Nikaamka tena kaa nimekasirika mara 5 sasa. Nikarudi tena huko kaa nimekasirika. Na kaka hivi sasa ndio sasa huyo jamaa anakuja tena, hii ilikuwa imebaki basi anza na hii. Kuonja hivi chumvi imekuwa mingi. Watu wanaojipea. Nikamwambia my wife jana niliteseka. Niliteseka. Ibada ikafika revival jioni kama hakuna kitu imeingia huku. Bwana asifiwe.
Hello? Watu wanaojipenda, mabadiliko haiwezi ikakuja kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Wacha kujipenda. Wait on God and he will do everything in your life. Am I talking to somebody? Be serious with your life. Be serious with your life. Let me tell you one thing. Change. Unaona vile umekaa? Si unasikia umerelax vizuri? Unadhani mabadiliko itakuja hapo mahali umekaa? Lazima uamke and you go for it. Wewe uendee. Hiyo mabadiliko endea. Wewe endea. Stop sitting down. Ati siku moja Mungu atanitendea tu. Hata Mungu anaongojea siku moja utakuja kwa akili zako akutendee. Anaongojea ukuje kwa akili za be renewed. Kwa mawazo yako ikue renewed. Mawazo yako ikue renewed. Ati pastor, Mungu atatenda tu. No, wake up and start doing what is right. Ndiye akutendee. Wacha kuongea hapa ati Mungu atatenda. Kwani mimi sijui Mungu atatenda? Tena nasikia umenikasirisha. Mimi sijui Mungu atatenda. Wake up and do what is right. And then change will come in your life. Wake up and do what is right. You cannot come here and pray. Na ukirudi kwako huko wewe ni mikora, wewe ni gaidi, jangili. Ati unasema Mungu nibadilishe, na umekataa kuacha dhambi. Umekataa kuacha uongo. Umekataa kuacha uchechevu. Ni uchochevu ama ni uchechechefi? Umekataa kuacha hiyo. Na unasema Mungu nibadilishe. Lazima kwanza utawacha zile vitu zimefanya mabadiliko haikuji kwa maisha yako. Ukishaziwacha kando, ndio mabadiliko inaanza kukuja step by step. Step by step. Step by step. There are people here today. See, I don't blame that person that brought you out of that house. See, blame, it is your mind. Ni maana wewe ulikataa kupokea mabadiliko. Wewe umeongeleshwa mpaka na kizungu, amekuongelesha mpaka na lugha ya ushago, ukakataa kusikia. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo, Mungu nibadilishe. Mungu nibadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu mliachwa kwa sababu ya ushene. Sema leo nabadilika. Sema leo naacha ushene kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wale mlilambwa miguu na dogi. Najua dogi na randarandanga kila mahali. Sasa dogi ilikuja ikakulamba hapa. Sasa unashindanga hapa. Unashindanga tu ukitembea kila nyumba. Unapata mama ameamka asubuhi, badala aoge, atengeneze nyumba yake, ashughulikie watoto wake. Yeye anaamka kabla hajapikia hata watoto wake chai, ameenda kwa jirani. Mama nani? Umeamka? Shame on you. Ndio kwa maana huyo mwanaume alikuacha. Maana anaona wewe ni time waster. Ndio kwa maana huyo dada alikuacha, maana anaona wewe ni mwanaume mwenye alod. Wewe uko tu hapo. Wanaume wenzako wako nje, wewe uko kwa nyumba ati sina kazi, naongojea kazi ikuje. Toka nje, tafuta kazi. Wanaume ni kukufa nje. Bwana asifiwe. Mwanaume ni kukufa, kufia huko nje, sio kwa nyumba. Achia bibi nyumba alale lale agaregare hapo. Wewe enda nje, toka nje. Am I talking to somebody? Mungu anatamani sana akubadilishe, lakini when he look at you, haujampatia hiyo room, haujampatia hiyo nafasi ya kuleta mabadiliko kwako. It is when you draw near him and he will draw near you. Yani wakati utamsogea, yeye naye atakusogea zaidi. Lakini wewe hujamsongea Mungu na unataka Mungu akusongee, haiwezekani. Lazima kutakuweko na mtu atakuwa chini na mwingine akuwe juu. Na Mungu always anakuanga juu. Sasa ni wewe umwende ndiye akukujie. He cannot lower his standard Ndiye akuje kiwango yako, ndiye akubariki. Ni wewe uinue standard zako zifikie za Mungu. Am I talking to somebody? Standard zako lazima uinue. Sio kukaa tu hapo ati Mungu ni ya watu wote. I know God is for everyone. But ili aonekane kwa maisha yako, jiinue. Sema kuanzia leo, mimi sio mtu wa chini, mimi ni mtu wa juu. Sema mimi sio mtu wa kudharauliwa. Sema mimi ni mtu wa heshima. Your standards, when you change, when you raise your standard, God will come for you. God will come for you. Atunataka sasa Mungu akuje aanze kuongea ushene kama wewe. Eh? Unaitika? Unataka Mungu aongee ushene kama wewe? Hawezi akaongea ushene. Neno lolote la Mungu likitoka inaleta faida. Wewe yako imetoka mara ngapi tangu asubuhi? Faida gani imeleta? But ya Mungu ikitoka tu moja, faida. But ya mwanadamu inaleta vita. Inaleta nini? Inaleta nini? Inaleta hiyo, inaleta hii, inaleta hii, inaleta hii. Accept the word of God. Listen to the word of God. Receive it with all of your heart, and it will change your life. It will change your life. Mimi niliwaambia ya kwamba sitaki mkuwe wa Kristo wa kawaida. Sitaki mkuwe wa Kristo wa kawaida. Sitaki mfananishwe na hawa wengine. Nyinyi mkuwe tofauti. Yes. Nyinyi mkuwe tofauti. The reason why nasema ukuwe tofauti, don't talk like them. Don't behave like them. Don't sleep like them. Don't eat like them. Don't walk like them. Do things different. Am I talking to somebody? Even when Jesus, wakati alienda kuwaita, akawaambia mnifuate kisha nitawatengeneza. In other words, nitawachange, nitawatransform, nitawatengeneza. Mawazo ya watu walikuwa wamezoea kwamba nyinyi ni wavuvi wa samaki. Wewe ulikuwa mkanjo, tax collector. Nifuate nikutengeneze. Wewe Onyango, toka kwa samaki, kuja nikutengeneze. They followed Jesus and Jesus akawatransform, akawatengeneza. Sasa hata wewe hivyo hivyo ndio unafaa kuanza kufuata Yesu ili akutengeneze. Hakuna mahali Yesu hakuwa anakula kula kila mahali. Ukipita hapa ukule mtura, mahindi mchemsha, nini nini. Wewe uliona Yesu akikula kila mahali? Ukifika hapo wewe uliona Yesu amekaa mahali anapiga story ya mpira, story ya movie, story ya sijui nani mama nani ati amepata nini, aligombanishwa na bwana yake. Angalia jirani yako, mwambie mind what is minding you. Bwana asifiwe. Mabadiliko haiwezi ikakuja ukiwa mtu wa namna hiyo. You must follow Christ. You must receive Christ. You must listen what he says. Akawaambia ya kwamba chochote atakachowaambia nyinyi tendeni. Nyinyi, na ni mama Yesu anaambia watu ya kwamba chochote atakayewaambia fanyeni. Maana kwa kufanya hiyo mabadiliko inaonekana. Kwa kufanya hiyo change will be seen in your life. Sema kuanzia leo, in this month of April, my life must change. Sema April, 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 hear the name of the Lord. Sijasikia sauti yako. Sema April, April, hear the name of the Lord. Bring change in my life. Yes, maisha yako lazima itabadilika. Hata mimi leo hii nataka sasa. Hakunanga pesa itoshangi. Halo. Pesa haitoshangi. Hata saa hii Ruto ukimuuliza mambo ya pesa akamwambia, hey, ni kubaya, ni kubaya.